Tanzania, habari wanafunzi wa Kiingereza. Naitwa Mwalimu Kifimbo kutoka Kifimbo College Arusha. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisheni wanafunzi wote wa advance na walimu katika somo letu la leo la matamshi. Katika somo letu la leo la matamshi tutakuwa tunazungumzia kitu kinachoitwa assimilation. Assimilation ni mojawapo katika aina za connected speech. Ukifuatilia vipindi vilivyotangulia, tuliwahi kuzungumza kuhusu connected speech na tukasema katika connected speech kuna vitu vikuu vitatu au kuna process kuu tatu. Process ya kwanza inaitwa linking process, hatua ya kuunganisha, lakini kuna elision ambayo ni kuacha baadhi ya sauti, na tatu ni assimilation. Sasa leo tutatazama assimilation katika lugha ya Kiingereza. Assimilation, ugeuzaji, is the connected speech, ni hatua ya kuunganisha maneno, which, ambayo, when two consonants collide, consonant mbili zinapokutana, they affect each other, zinaathiriana. Consonant mbili zinapokutana zinaathiriana. Sasa it has three types. Assimilation ina aina kuu tatu ambazo tutaziona leo. Tutatazama aina mojawapo katika aina za assimilation. Aina ya kwanza inaitwa regressive assimilation. Regressive assimilation, ugeuzaji wa consonant ya kwanza. Lakini tuna progressive assimilation, ugeuzaji wa consonant ya pili, na tuna coalescent assimilation, ugeuzaji wa consonant zote mbili, tunaita ugeuzaji wa consonant shirikishi. Sasa tunapoanza kutazama kuhusu regressive assimilation, ugeuzaji wa consonant ya kwanza, is the type of assimilation, ni aina ya ugeuzaji, that, ambayo, when two consonants collide, zinapokutana consonant mbili, the second consonant affects the first consonant, ile consonant ya pili inageuza, inafanya consonant iliyotangulia au consonant ya mwanzo igeuze sauti. Kanuni hii tutaikuta sana. Kwa mfano, mara nyingi N huwa inakuwa M inapokutana na PBM. N inapokutana na PBM, N hubadilika kuwa M. Anasema when N collides with PBOM, N inapokutana na P, B au M, the N sound changes to M. Ile N inageuka kuwa M. Kwa mfano hapa kwa Kiingereza rahisi tungesema I will come on Monday. I will come on Monday. Lakini wakati wa kuconnect tunaona kwamba N imekutana na M, kwa hiyo N inageuka kuwa M, kwa hiyo inakuwa I will come on Monday. On Monday badala ya on Monday, on Monday. Au I can buy it. I can buy it. Tunaona hapa kwamba N imekutana na B, kwa hiyo inakuwa I can. Tunaogeuza N kuwa M, kwa hiyo inakuwa I can buy it. I can buy it. Hapa anasema 10 players, 10 players, 10 players arrived. 10 players arrive. Tunaona N imekutana na P, kwa hiyo A inageuka kuwa M. 10 players badala ya 10 players, 10 players, 10 players arrive. You join more things. You join more things. Tunaona kwenye join kuna N, lakini more imeanza na M, kwa hiyo inakuwa join, join more things. You join more things. Joel could have forbidden me. Tunaona hapa forbidden ina N, me inaanza na N, kwa hiyo N inageuka kuwa M. Forbidden me, bila forbidden me, forbidden me, forbidden bila forbidden. Hiyo ni aina mojawapo ya regressive assimilation, kwamba tumeona N imekuwa M ilipokutana na P, B or M. Lakini aina ya pili, tukijaribu kuitazama aina ya pili ni kwamba B nayo inapokutana na P, B au M, B hubadilika kuwa B. Tunapokuta kwamba B imekutana na P, B au M, tunaona kwamba D inageuka kuwa B. Anasema when D collides with P, B or M, Tunapokuta kwamba D imekutana na P, B au M, D huwa inabadilika kuwa B. Kwa mfano neno goodbye, goodbye. Neno hili goodbye tunaona hapa kwamba D imekutana na B, kwa hiyo inalazimishwa na yenyewe kuwa B, kwa hiyo inakuwa goodbye. Hey, goodbye friend, goodbye. Kwa hiyo badala ya kusema goodbye, goodbye, good morning, good morning, good morning everyone, good morning friends, good morning dad, good morning, badala ya good morning, good morning. Good boy inakuwa good boy, he is a good boy. Everyone says that Joel is a good boy. Good boy, badala ya good boy, good boy. It is a good meal, badala ya kusema good meal, good meal, good meal. Good person inakuwa good person. I am a good person, a good person. Bad place, bad place, a bad place, bad place. I would buy it inakuwa I would buy it, I would buy it. She would make her bed, she would make her bed, she would make a bed, she would make a bed, she would make my bed. Not fahamu kama N na M, kama N na M zimekutana, ya kwanza huwa tunaiondoa. N na M zimekutana siku zote huwa ya kwanza hatuitamki. Kwa hiyo tunaona kwenye neno kama on Monday, N itakuwa M, kama M itakuwa N itakuwa M, basi pia hatuitamki kwa sababu tumetazama kwenye linking, hiyo inaitwa consonant to consonant linking. Consonant to consonant linking ni aina ya linking ambayo kama zimetokea consonant mbili ambazo zinafanana, ya kwanza huwa haitamki mara nyingi. Tutazama neno kama I am tired daily, tired, tired inaishia na D, daily inaanza na D, tukasema tired daily. I do business studies, business studies. Neno business inaishia na S, studies inaanza na S, kwa hiyo tunaondoa ya kwanza kwenye business, kwa hiyo tunasema business studies, business studies. I am a bit tired, a bit tired, a bit tired. Neno bit inaishia na T, tired inaanza na T, kwa hiyo tunaondoa T kwenye bit, tunaenda kwenye T ya kwenye tired. A bit tired, I am a bit tired. Kwa hivyo hivyo pia N inapokuwa M na mbele ikaja M, tunaondoa M ya kwanza, kwa hiyo inakuwa on Monday. I will come on Monday. Yeah, I think she'll come here on Monday. On Monday, badala ya on Monday, on Monday. She'll come on Monday. Pia neno I join more people. Neno join tunaona N inakuwa M, kwa hiyo nasema join, join, tunaondoa hiyo M, tunatamka ya pili join more people. She'll join more people. Join more people. Pia he had forbidden me. Hapa kwenye forbidden tunaona N inakuwa M, kwa hiyo hatimaye tunaiondoa, tunasema forbidden me, forbidden me. He had forbidden me, forbidden me badala forbidden me. Pia D inapokutana na B ya kwanza huwa tuitamki. Kama ni hivyo basi B inapokutana na B huwa tutamki kwa sababu D inakuwa B, kwa hiyo itakuwa double B, ni link, consonant to consonant linking, kwa hiyo hatuitamki. Kwa mfano kwa neno goodbye, goodbye tunaona good D inakuwa B na B inaanza na B, kwa hiyo tunaondoa, kwa hiyo inakuwa goodbye, goodbye, goodbye badala ya goodbye, goodbye, au good boy, good boy, good boy. Pia I would buy it, I would buy it, would buy it, I would buy it, badala ya would buy, would buy. A bad boy, a bad boy, bad boy, a bad boy. Watu wengi wanadhani ni Kimarekani, lakini ni mambo ambayo yanatokea katika lugha ya Kiingereza. Au a good book, a good book, I have a good book. Tunaona D kwenye good inabadilika kuwa B na book inaanza na B, basi tunaondoa kwenye good, kwa inakuwa good book, a good book. I really like to read this good book. You have a good book, I like it. You have a good book, a good book, well, a good book. Basi baada ya kufika hapo, ni kutakie masomo mema, endelea kufuatilia masomo yetu yajayo, kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vijavyo. Asante sana na karibuni.